Nataka nishukuru naibu wa rais. Tukiwa hapa mwaka jana tulikuwa tunapiga kelele kwa mambo ya usalama. Lakini rais, wakati ulimpatia naibu wako sasa awe mwenye kuongoza mambo ya usalama katika nchi yetu ya Kenya, mimi nafikiri leo tumekuja hapa kununua mbuzi, at the same time tumekuja kusherekea. Kwa sababu hakuna kitu mbaya kama wakati tunalala kule Nairobi na watu hapa mashinani wanalala kwa mitaro, wengine wametoroka kwa majirani, wengine wameenda sijui wapi. Mimi nataka niseme naibu wa rais, pongezi sana kwa ile kazi ulifanya, na nataka pia nipongeze ndugu yangu Kamket. Unajua Kamket ndio alikuwa bandit mkubwa, lakini wakati tuliongea na Kamket na tukakuwa marafiki, Kamket tunaona hata wewe sasa unalala. Na nilikwambia nitakufunza biashara nyingine, sio lazima ikuwe biashara ya hii ya kuiba ng'ombe hii tu. So nataka nimshukuru Kamket sana kwa sababu wakati tulikaa chini na tukaongea na viongozi wote na tukakubaliana ya kwamba tuunganishe watu wetu, tushikanishe watu wetu, tuwe kitu moja. Kamket alikuja one way. Mimi nataka niseme shukrani na watu wako wote.